Yes. Sio tu wasanii wa Bongo Flava, sio tu wasanii wa muziki wa kidunia ndio wanapata maviews wengi YouTube, ndio wanapata subscribers wengi YouTube, lakini wapo wasanii wa muziki wa Injili ambao wana namba za kutisha. Wapo wasanii wa gospel ambao wana masubscribers ya kutisha. Wapo wasanii wa gospel ambao wanawapiga chini wasanii wa Bongo Flava maarufu kabisa ambao mnawafahamu. Wapo wasanii wa muziki wa Injili ambao wanawapiga chini wasanii wa Bongo Flava kwenye upande wa views, wasanii ambao ni maarufu mnawajua. Wapo wasanii wa muziki wa Injili ambao wanawapiga chini wasanii wa Bongo Flava mnawafahamu kwa subscribers. Kwa subscribers. Na ikumbukwe wasanii wa Bongo Flava, wasanii ama wasanii wa muziki wa dunia, wao kwenye mainstream wana nafasi kubwa kuliko even wasanii wa muziki wa Injili. Kwa mfano naweza nikatolea mifano mizuri kabisa kwenye mfano wa wasanii wa Bongo Flava ambao mnawajua na hawajafikisha namba ambazo hawa wasanii ambao nimewachagua wasanii kadhaa ambao nitakueleza hapa namba zao na namna ambavyo wamepiga maviews ya ajabu ya kutisha kwenye upande wa YouTube. Jay Melody, nani asiyemfahamu Jay Melody? Lakini Jay Melody hana video hata moja ambayo inafika milioni 50. Nani asiyemjua Alikiba? Alikiba hana hata video moja ambayo inafika views milioni 50. Nani asiyemjua Nandy? Msanii maarufu kabisa na msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kabisa kati ya wasanii wa kike. Lakini Nandy hana video hata moja ambayo inafikisha views milioni 50. Kwa ndo maana nimesema upande wa muziki wa Injili sio watu ambao wanazungumziwa sana, sio watu ambao pengine wako kwenye midomo ya wadau wa muziki, ukiacha wale watu ambao ni wadau wa ambao ni watu wamefungamana sana na dini, mambo ya makanisani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nimekuletea wasanii hawa, kundi la Zabron Choir, Zabron Choir, no, Zabron Singers wanaitwa Zabron Singers. Zabron Singers kutoka Kahama, hawa wanatoka Kahama. Lakini vile vile nimekuletea msanii mwingine wa nyimbo za Injili anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi huyu ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka Rwanda, lakini anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Kwa huyu sio raia wa Tanzania, lakini ni msanii wa gospel ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Lakini vile vile nimekuletea hawa Zabron Singers kutoka Kahama ambao ni kundi la muziki wa Injili ambalo linafanya vizuri sana. Sasa huu ndo mfano ambao ninakwenda kuwaonyesha kwamba kuna wasanii wa nyimbo za Injili ambao wanapiga namba za ajabu, ambao wanapata maviews ya kutosha ya ajabu, lakini si watu ambao mnawajua tu kwamba ni maarufu kama hivyo mnavyowafahamu, lakini pengine inawezekana hamjawahi kufikiria kwamba hawa wanapiga viewers wengi even kuzidi baadhi ya wasanii wa Bongo Flava. Kwanza kabisa kabla sijakuambia kuhusu Israel Mbonyi pamoja na Zabron Singers, views zao na popular video zao, lakini naweza nikakwambia kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers kwenye upande wa YouTube, kwa hawa wasanii wa muziki wa Injili, Zabron Singers wapo ambao wao wana zaidi ya subscribers milioni 1, milioni 1 plus. Lakini huyu Israel Mbonyi na yeye ni milioni 1 plus subscribers hawa. Lakini vile vile ambaye hapa sikumwandika, kuna msanii anaitwa Rose Muhando. Rose Muhando. Lakini Muhando namuhusisha kwenye swala la subscribers, na yeye ana milioni 1, milioni 1 plus. Kwa hiyo sio kitoto, kwa sababu kuna wasanii wa Bongo Flava ambao wana hustle kupata subscribers, wanahangaika na subscribers 100,000, 200,000, 300,000, wengine 600,000, laki ngapi, 800,000 na vitu kama hivyo. Tumekuwa tukiwazungumzia sana wakina Zuchu, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz kwamba ndo wasanii ambao kwa asilimia kubwa wana ma subscribers ya kwenda. Umeona, wapo na wengine pia wakina Mbosso, wakina nani ambao wana subscribers yao kufikisha milioni 1, milioni ngapi, milioni ngapi, lakini kwenye engo ya Muziki wa Injili, basi hawa ndo wasanii ambao wanafanya vizuri kwa kuwa na subscribers wengi kwenye upande wa YouTube. Sasa tuje kwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi kama nilivyosema ni msanii kutoka Rwanda, ni msanii wa Injili kutoka Rwanda ambaye anaimba nyimbo za Kiswahili ambazo hapa zimepata umaarufu mkubwa sana, na moja ya wimbo maarufu ni wimbo wa Nina Siri naye Yesu. Nadhani huo wimbo wengi mnaofahamu. Sasa Israel Mbonyi huyu naweza nikasema kwamba mpaka kufika majira ya saa 5 asubuhi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni msanii wa nyimbo za Injili kwa hapa Tanzania anayeshika nafasi ya kwanza kwa kuwa na video ambayo ni popular zaidi, ambayo ana video ambayo ni wimbo unaitwa Nina Siri. Nina Siri. Nina Siri. Huu wimbo una jumla ya views milioni 64. Kwa kifupi, kwa upande wa wasanii wa gospel, yeye ndo anashika nafasi ya kwanza, lakini ana jumla ya views YouTube views kwa ujumla wake, kwa sababu video ziko nyingi, zipo zilizotazamwa mara milioni 19, milioni 15, milioni 10, milioni 7 na vitu kama hivyo. Sasa ukijumlisha kwa video zote, yeye ana jumla ya views, YouTube views total ana zaidi ya milioni 274 plus milioni. Huyu ni Israel Mbonyi. Lakini hawa Zabron Singers, Zabron sasa Zabron popular video yao ama video ambayo imetazamwa zaidi ni wimbo wa Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana. Wimbo wa Mkono wa Bwana una jumla ya views milioni 61 milioni. Na hizi ni taarifa za tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 5 asubuhi. Kwa sababu taarifa zinabadilika kadri muda unavyokwenda, watu wanazidi kutazama hizi nyimbo. Kwa hiyo wana views milioni 61 ya wimbo wa Mkono wa Bwana, lakini wana total views za YouTube, total views wana jumla ya zaidi ya milioni 202 plus milioni. Kwa hiyo ukitazama kuna wasanii wa Bongo Flava ambao hata kufika views milioni 100 kwa ujumla hawajafika hata kufika milioni wengine even milioni 90 hawajafika, wanapambana. Lakini hawa wasanii wa gospel, Zabron Singers kutoka Kahama, lakini Israel Mbonyi kutoka Rwanda, tazama hapa hizi views zaidi ya milioni 274, alafu Zabron zaidi ya milioni 202 plus million views. Ni mafanikio ya hali ya juu. Hawa wasema tu ni wasanii ambao kwa wadau wa muziki wa kidunia na nini hawako midomoni mwao ama kuwazungumzia zaidi. Kwa hiyo ni mafanikio ya hali ya juu kabisa, na hawa ndo wasanii ambao wako top kwa upande wa YouTube. Hapo nitakuletea baadaye kwenye upande wa Boomplay, upande wa Spotify, upande wa Audiomack na streaming services zingine ama music store zingine. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Muziki ni namba, namba ni hela.